Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni ya neno subscribe. Asante sana.
Wageni wengine katika maadhimisho hayo ni Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ali, Gavana wa Benki Kuu Profesa Florence Luoga na Waziri wa Kilimo Dr. Charles Tizeba. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imetangaza uchaguzi mdogo wa udiwani katika kata 21 za mikoa 10 ya Tanzania bara utakaofanyika tarehe 16 Septemba mwaka huu. Akitoa taarifa ya uchaguzi huo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Dr. Athumani Kihamia amesema fomu za uteuzi wa wagombea wa uchaguzi huo zitatolewa kati ya tarehe 17 hadi 23 mwezi huu. Amesema uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 23 Agosti, wakati kampeni za uchaguzi zitafanyika kati ya tarehe 24 Agosti hadi tarehe 15 Septemba mwaka huu. Dkt. Kihamia amesema tume itatangaza uchaguzi huo baada ya kupokea taarifa ya uwepo nafasi wazi za udiwani katika kata hizo 21 zilizopo katika halmashauri 15 kutoka kwa waziri mwenye dhamana na serikali za mitaa. Uchaguzi huo mdogo wa udiwani katika kata 21 unatarajiwa kufanyika sambamba na uchaguzi mdogo wa ubunge katika majimbo ya Korogwe Vijijini, Ukonga na Monduli na kata za Tindabuligi na Kisesa katika halmashauri ya wilaya Meatu. Kutoka jijini Dar es Salaam tuelekee sasa mkoani Njombe ambapo makamu mwenyekiti bara wa Chama cha Mapinduzi CCM Philip Mangula ametoa wito kwa jumuiya za chama hicho kuweka misingi imara ya kiuchumi ili kumudu gharama za uendeshaji wa shughuli zake ndani ya chama. Mangula ametoa rai hiyo alipokuwa akikabidhi ufunguo wa gari la jumuiya ya wanawake wa CCM UWT wilayani Njombe lenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 28 iliyonunuliwa na jumuiya hiyo kwa kupitia makusanyo ya mapato ya vyanzo vyake vya kiuchumi. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Tatu Abdalla.
Chanda chema huvikwa pete, usemi ambao umejidhihirisha kwa jumuiya ya wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT wilaya ya Njombe mara baada ya kuweza kununua gari la jumuiya hiyo kutokana na makusanyo ya vitega uchumi vyake.
Katika lengo la kudhibiti mapato ya makusanyo ya miradi ndani ya jumuiya ya wanawake wilaya ya Njombe, tulikuwa na mkakati wa kununua gari ya umoja wa wanawake, na ndio hoja au ajenda ambayo tuliisimamia.
Mgeni rasmi katika hafla ya makabidhiano ni makamu mwenyekiti wa CCM Bara Philip Mangula, ambaye hapa anaonyesha furaha yake ya kutaka huo kuwa mfano wa kuigwa kwa jumuiya zote ndani ya chama hicho.
Nawashukuru sana na kuwapongeza sana kina mama wa wilaya ya Njombe. Mmefanya kazi kubwa na nzuri sana sana. Nadhani mtakuwa mfano. Sina hakika kama kuna wilaya nyingine yoyote ambayo imeweza kununua hiyo gari. Wachilia mbali jumuiya, hata chama chenyewe.
Kwa upande wao, viongozi wa jumuiya hiyo wameomba kuimarishwa zaidi kwa uwekezaji wa vitega uchumi hivyo ili viweze kuleta tija.
Tupelekee salamu kwa rais na kwa sekretarieti yote ya Chama cha Mapinduzi na UWT kwamba hiki kiwanja kinaweza kikawa ni hazina kubwa sana kwa chama taifa, chama mkoa, chama wilaya na jumuiya hali kadhalika. Lakini ni pale tutakapoingia kwenye uwekezaji wa pamoja.
Pia na visingizio, ni lazima sasa hivi tuingie kazini, tufanye kazi ya Chama cha Mapinduzi kama ilani yetu ya chama inavyozungumza.
Katika hafla hiyo, makamu mwenyekiti CCM Bara Philip Mangula amekabidhi cheti cha akiba na mikopo kwa vikundi vya wanawake 55 ikiwa ni mkakati wa CCM wilayani humo kuwaelimisha wanawake kupunguza umaskini na kukuza uchumi.
SACCOS iwe kubwa, SACCOS hii iwe na uchumi ambayo itaonyesha kuwakomboa katika mambo mengi ambayo yatawasaidia.
Aidha, Mzee Mangula amekabidhi kadi za wanachama kwa wanachama wapya wa chama hicho pamoja na kadi za bima za CHF kwa wanafunzi 84 wenye mahitaji maalum. Tatu Abdallah, TBC, Njombe.
Aliyewahi kuwa meya wa manispaa ya Bukoba mkoani Kagera na diwani wa kata ya Kagondo kupitia chama cha NCCR Mageuzi, Dr. Anatory Amani, na diwani wa kata ya Hamugembe kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Muhaji Kachwamba, wamejiuzulu nafasi zao na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Viongozi hao wawili wamepokelewa na kukabidhiwa kadi za CCM na katibu wa idara ya organization wa CCM Ame Silima mjini Bukoba. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea.
Madiwani wawili Dr. Anatory Amani kutoka chama cha NCCR Mageuzi na Muhaji Kachwamba wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wametangaza kujiuzulu nyadhifa zao na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Viongozi hao wote wawili waliwahi kuwa wanachama wa CCM katika miaka ya nyuma kabla ya kwenda vyama vya upinzani na kisha kurejea CCM. Aliyewahi kuwa meya wa manispaa ya Bukoba Dr. Anatory Amani aliondoka CCM katika vuguvugu la uchaguzi la mwaka 2015 na kujiunga na NCCR Mageuzi, ambapo alichaguliwa kuwa diwani kupitia chama hicho kabla ya kujivua wanachama, na sasa ameamua kurejea tena CCM.
Nikawa meya 2010 mpaka 2015. Mwezi wa 8 mwaka 2015, kwa mazingira ya kutatanisha, nikiwa natoa machozi, niliamua kujiunga upinzani kwa sababu niliwaacha marafiki, niliacha nyumbani na niliwaacha watu ambao niliwazoea na nimekuwa nao, nikaenda kuanza maisha mapya. Yalikuwa mazingira magumu. Nimekaa ndani ya upinzani tangu mwezi wa 8 2015, leo mwezi wa 8 2018, miaka mitatu kamili. Suruba kubwa.
Tukitaka kwenda kama halmashauri yetu ya Bukoba au manispaa, lazima tuwe na nguvu ya Chama cha Mapinduzi. Lazima ile wananchi wetu tuwaeleze ukweli, hatuwezi kwenda kokote bila na kuwa chama chenye dola, chenye sera na ilani. Na hilo tutakuwa tayari kulieleza wakati wa vita vyetu tutakapoingia kwenye magwanda.
Katibu wa idara ya organization ya CCM Ame Silima ameshauri uongozi wa CCM mkoa wa Kagera kuwatumia wanachama hao kama mabalozi.
Walihisi kwamba kule ndio kuna zabibu na asali, tukawaambia nendeni. Kwa hiyo leo tumepata ambassadors ambao watatusemea kule kuna nini na huku kuna nini. Nawapongeza sana na nawaomba viongozi wa mkoa katika hii vuguvugu ya uchaguzi muwatumie viongozi hawa ili ukweli wauweke wazi.
Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kagera Constancia Buhie amewataka wanachama wa vyama vya upinzani wanaotaka kurejea CCM kutosita kufanya hivyo.
Kwa kazi anayoifanya Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hakuna atakayekuwa na hoja ya kubaki nje, wote waje. Sisi taarifa tunampelekea mwenyekiti, watu wako wanataka kuja.
Charles Mubea, TBC, Bukoba.
Kutoka mkoani Kagera tuelekee sasa mkoani Arusha ambapo kaimu mkurugenzi mtendaji wa bodi ya manunuzi na ugavi nchini Godfrey Mbanye amesema bodi hiyo kwa kushirikiana na wadau wa masuala ya manunuzi wameandaa kongamano litakalowahusisha wataalamu wa manunuzi zaidi ya 400 kutoka katika nchi 50 za Afrika watakaojadili fursa mbalimbali ikiwemo masuala ya manunuzi, viwanda na fursa za biashara. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Arusha, Mbanye amesema wadau hao watakutana katika kongamano la 8 ambalo ni la kwanza kufanyika barani Afrika. Mwandishi wetu Cecilia Kongola ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wadau zaidi ya 400 toka katika nchi 50 za Afrika waliobobea katika masuala ya utafiti, biashara, uwekezaji pamoja na watunga sera wanatarajia kukutana jijini Arusha katika kongamano litakalofunguliwa na Waziri wa Fedha na Mipango, Dr. Philip Mpango. Mwenyekiti mwenza wa kongamano hilo, Dr. Samuel Werema, amesema kongamano hilo linatarajia kuwa na manufaa katika sekta mbalimbali ikiwemo viwanda.
Kutangaza vivutio vya uwekezaji katika sekta ya viwanda, kilimo na vinginevyo. B. Kuitangaza nchi yetu katika medani za kimataifa, hususan katika nchi ambazo washiriki watatoka.
Ambao watavitangaza vivutio vya kitalii.
Katibu mtendaji wa Mamlaka ya Rufaa ya Zabuni za Umma Olemili Kisioki amesema pamoja na ushirikiano watakaopata kutoka kwa wataalamu hao, lakini pia watasaidia kupata weledi.
Lakini pia hizi taasisi zitapata na ushirikiano, na mwisho wa siku watajifunza ni nini wataiboresha wapi nini katika kuhakikisha kwamba taaluma hii au kazi hii ya manunuzi ya umma inafanywa katika hali inayokubalika.
Kaimu mkurugenzi mtendaji wa Bodi ya Manunuzi na Ugavi nchini Godfrey Mbanyi amesema kongamano hilo litawezesha kukutana na sekta binafsi za biashara zitakazowezesha kupata maarifa ya manunuzi.
Kwa hiyo tunapokutana na watu kama hawa, kwa sababu tunawakutanisha pia na watu wetu wataalamu wafanya biashara kutoka sekta binafsi, kwa sababu ndio wanaofanya kazi mbalimbali za ununuzi wa umma na katika masuala ya ununuzi tunanunua kutoka sekta binafsi, na wao watakuwepo. Kwa tunachokifanya ni kwamba kwanza tunapata maarifa.